Kwa picha iliyopo, mi sio mtoto mdogo, sijajua kwa nini wananificha. Mi naona wanaambia tu ukweli, kwa sababu hata majeraha we mwenyewe umeyaona majeraha yanavyoonyesha. Hivi ni kweli ya ajali yale?
Kweli sio ajali
mzima yaani.
Tukapigiwa simu na wasamaria wema, wamesema mtu wamemuokota amekatakata nini mapanga. Mpaka saa hizi ikabidi wamlete hapa nyumbani, kwa sababu nyumbani uzuri wake ulikuwa anapajua. Wamemleta nyumbani, ndo kama hivi tunashughulikia hivyo, hali yake ndo kama mnavyoiona.
Kwa sasa labda shemeji ambaye ni mke wake anajua taarifa hizo?
Hajui hadi sasa bado hajajua, hatujamwambia kitu chochote. Au mwenzangu
Anafahamika kwa jina la Alanize ambaye amekatwa na mapanga kutokana na kuwa na mke wa mtu. Sasa mke wake hajui kisa kizima na nini sababu ya yeye kukatwa mapanga, na yeye mke wake wamemficha wakasema kwamba ni ajali ya bodaboda. Hebu fuatilia mkasa huu, unaweza ukajifunza kitu.
Mgonjwa na tunataka tujue nini ambacho kimemkuta, kwa sababu tumekuta mgonjwa yupo na makovu na majeraha. Blaza, labda kaka wa mgonjwa, nini hasa ambacho kimemkuta ndugu yetu hapa?
Ni ajali tu ya bodaboda. Unajua madereva bodaboda bwana, muda mwingine sio waaminifu kabisa. Kwa hiyo alichukua bodaboda kutoka nyumbani kwenda huko wapi walikokuwa wanaenda huko, bahati mbaya tu kamkuta ndo kama hivyo.
Kuona labda ilikuwa ni muda wa saa ngapi labda?
Ilikuwa ni usiku, muda kama saa mbili mbili hivi usiku ndio hiyo ajali imempata.
Na labda anavyoondoka kwamba nyumbani mke wake alikuwa anajua kwamba anaenda wapi? Eti shemeji, labda mme wako anavyoondoka aliondoka lini?
Baba, nashindwa hata kueleza.
Kwa nini?
Nasikia tu wanasema wamepigiwa simu kwamba alipata ajali Dodoma, lakini mimi hakuniaga hivyo.
Na sasa mbona mnasema ajali ya bodaboda, lakini tukiangalia majeraha yanaonekana kama majeraha ambayo sio kama ya kukatwa na vitu vyenye ncha kali?
Unajua mwandishi, hii hata sielewi nani ajali imetokea tokea vipi. Sijajua hiyo barabarani alipopata ajali, je, labda unajua bodaboda ina vyuma, pengine vyuma vimemkata, kwa hiyo hatuwezi sielewi.
Sasa na labda kwa nini anatibiwa nyumbani sasa?
Kutibiwa nyumbani bwana, nani ugumu wa kimaisha, pesa imekuwa shida kidogo, kwa hiyo na hospitali yenyewe yani kama hivyo hata.
Eti shemeji, kwa nini labda anatibiwa nyumbani msimpeleke hospitali?
Yaani hata sielewi, mashemeji zangu ndo kama hivyo walivyoniambia.
Kwa wao
Mwenyewe mimi aliniaga akanambia anaenda Kibwabwa site. Nimekuja kupata taarifa kwamba wamemchukua Dodoma. Sielewi na
Eti blaza, labda hiyo ipoje? Anasema kwamba aliambiwa anaenda Kibwabwa, alafu anakuja kuona kukuta mtu mnasema ameumia na bodaboda Dodoma. Sasa inakuwaje labda?
Unajua mwandishi, nani hii haya mambo haya tumechanganyikiwa. Yaani tulivyopata hizi taarifa tumekuwa kama tumechanganyikiwa, hatuelewi yani ilipo, kwa sababu mgonjwa mwenyewe angekuwa at least anaongea mwenyewe, anatoa maelezo aliyojikamilisha yanayojitosheleza. Wewe mwenyewe unaona kabisa mgonjwa hali yake ipo hivi, na yeye ndo alikuwa kwenye hilo tukio. Sisi tumepigiwa tu simu tukaenda kumchukua. Kwa hiyo hatuelewi, labda tusubiri tu hali yake ikaa poa, utaweza kumhoji vizuri na atatoa maelezo yaliyo kamili, kama je ni kweli alikuwa Dodoma au alikuwa Kibwabwa kama anavyosema shemeji. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na katika hali hii labda anaweza kaongea chochote?
Bado hali yake kidogo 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 anaongea, lakini
Eti samani brother, vipi? Ndugu mpenda mfuatiliaji, naona mgonjwa hali yake sio nzuri, haipo vizuri. Labda akipata nafuu tumwombee Mungu, akipata nafuu ataweza akatuambia nini ambacho kimemkuta, kwa sababu wengi mnayemfahamu mnataka kujua nini ambacho kimemkuta, amekuwa katika hali hii, kwa sababu brother hapa anatuambia ni bodaboda. Kwa hiyo hivyo tuendelee kufuatilia tukio na kumwombea kwamba apate nafuu.
Ili aweze kutoa taarifa kamili.
Brother, mbona mmetoka afu hamtaki kusema ukweli? Labda ukweli ni nini?
Sasa hiyo ipo hivi, mgonjwa alitwaga anaenda wapi? Dodoma kikazi. Umeona? Sasa tukapigiwa simu na wasamaria wema, wamesema mtu wamemuokota amekatakata nini mapanga. Mpaka saa hizi ikabidi wamlete hapa nyumbani, kwa sababu nyumbani uzuri wake ulikuwa anapajua. Wamemleta nyumbani, ndo kama hivi tunashughulikia hivyo, hali yake ndo kama mnavyoiona.
Kwa sasa labda shemeji ambaye ni mke wake anajua taarifa hizo?
Hajui hadi sasa bado hajajua, hatujamwambia kitu chochote. Au mwenzangu umemwambia?
Yani unajua kiukweli, yani haya mambo ni kitu kibaya sana hichi, yani mambo mabaya sana kwa sababu Mpaka sasa hivi hatuna sehemu yote ya kusema, hatuna chochote cha kuzungumza, kwa sababu tukimwambia mke wake hichi kitu ni jambo ambalo ni hatari pia, tutamtengenezea hatari zaidi, kwa sababu kiukweli jamaa kaumia sana, kaumia.
Labda hizo tabia kwamba mnasema kwamba huko alikokuwa labda amefumaniwa kwamba ana tabia hizo labda, au imekuwaje, au nyinyi mmeshtukia tu kwamba hili tukio ndo limewashtukiza ndo kwa mara ya kwanza?
Yaani kiukweli hili jambo alifanya kama siri. Kama tulivyozungumza hapo awali, huyu bwana aliondoka hapa akasema aenda Dodoma, ana mishemishe zake tu huko, kaitwa na hatukufahamu kama anaenda wapi. Kumbe alikuwa amepigiwa simu na mchipuko wake kwamba lazima aende, na kilichotokea ule mchipuko wake, yani kwa hatari zaidi ni mke wa mtu. Na kama vile unavyomuona akakatwakatwa na mapanga ama nini, yani kiukweli kabisa yule jamaa alikuwa anakata moto. Lakini tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi yuko salama, lakini jambo la kusikitisha sana mno, ni hatari mno, haifai hata kidogo.
Na sasa kwa nini labda anahudumiwa hapa, labda anahudumiwaje? Kwa sababu hapa sio hospitali, afu nimeona amefungiwa madripu na nini, inakuwaje anahudumiwa nyumbani?
Tulichokifanya kwa sababu hii ni kesi ya kufumaniwa, inahitaji kisheria zaidi. Na tukaona kabisa tukisema tuende sana ile kisheria itakuwa shida kwetu kama ndugu, umeona? Kwa hiyo ikabidi tufanye tu mchakato, tumtafute dokta atusaidie tu hapa hapa, cha msingi ndugu yetu aendelee vizuri, loss report kufuatilia mambo ya mtu aliyekatakatwa mapanga mpaka uende polisi ukachukue kibali, umeona? Sasa tukaona ngoja tufanye tu tufanye njia fupi, mtu cha msingi mtu aweze kutibiwa, na muda aliofika ulikuwa muda mbaya sana. Kwa hiyo tukabidi tufanye hivyo.
Kuona yani mke wake mpaka saizi hajui chochote, anajua yeye anachokijua labda ni nini?
Yeye anachokijua ni ajali tu ya kawaida. Yeah, anajua ajali tu ya kawaida. Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo nyinyi kwa mpaka mwisho itakuwa hivyo kwamba hatajua mpaka atavopona au kwamba mtamwambia mke wake?
Yaani kiukweli sasa hivi inabidi tufanye siri kwanza, kwa sababu tutazua mambo mengine. Si unajua ni mke wake ni mtu wa karibu ambaye atakayemhudumia na nini. Hivi kwa mfano akisikia tu kwamba huyu katoka hii ni maumivu haya au majeraha haya ni kwa ajili ya fumanizi, itakuwa ni hatari, atashindwa kumhudumia. Kwa hiyo hivi sasa hivi tufanye kumficha kwanza mpaka mgonjwa atakapokuja kupata ahueni. Akija akijua mbeleni si mbaya zaidi. Nafikiri hivyo tu kwa sasa tufanye siri.
Yeah, ni kweli tufanye siri.
Kwa mnahisi itakuwa rahisi kwamba atasamee tu itakuwa.
Unajua tukisema sisi ni ndugu zake pia ni kama marafiki. Tukisema tuseme ukweli kama ameenda kule amefumaniwa, tutaharibu ndoa.
Tutazua taharuki.
Taharuki kubwa, afu ndoa itaweza kaishi hapa hapa.
Kwa hiyo huduma za kumhudumia labda nani anayetoa, kwamba mnatoa nyinyi au hela zake mwenyewe?
Uzo wake huyu mgonjwa wetu alikuwa anajishughulisha na vikazi kidogo kidogo, kwa hiyo kulikuwa kuna kiakiba cha pesa kidogo. Kwa hiyo tukafanya tu tukachukua yako tuweze kumhudumia mgonjwa, cha msingi hali yake iweze kutengemaa.
Asante, nashukuruni kwa muda wenu. Labda tukihitaji tena msaada msichoke tukiwafuata.
Haina shida, tunashukuru sana. Asante sana.
Aya, asante. Okay guys, kama mlivyosikia, mgonjwa tukio lililotokea ni kwamba amefumaniwa, kwamba sio tukio la ajali kama ilivyokuwa imetangazwa mwanzo. Sasa hivyo nikukumbushe tu, ambaye hujasubscribe subscribe na
Maskini ya Mungu, dada wa watu ameendelea kumhudumia lakini hajui chochote. Tulifanya naye mahojiano kidogo na huyo hapa dada, msikie akiwa nje ya mgonjwa.
Okay guys, sasa tupo na shemeji mke wa mgonjwa, tunataka tupate mawili matatu, yeye nini ambacho anakijua. Dada, labda wewe unahisi ni nini ambacho, kwa sababu kuna maelezo ambayo yanakuwa yanapishana.
Kwa picha iliyopo, mi sio mtoto mdogo, sijajua kwa nini wananificha. Mi naona wanaambia tu ukweli, kwa sababu hata majeraha we mwenyewe umeyaona majeraha yanavyoonyesha. Hivi ni kweli ya ajali yale?
Kweli sio ajali
nzima. Yaani sielewi kwa nini wananificha, ni bora wanaambie tu ukweli.
Sawa, kwani hapa aliondokaje labda?
Haya mambo haya, mtu anakuaga anakwambia naenda Kibwabwa site. Nimekaa najua mume wangu, napiga, najua mume wangu yupo kazini huko nanili Kibwabwa. Nakuja kupigiwa simu naambiwa amefatwa Dodoma na marafiki zake. Amepata ajali. Yaani najiuliza mpaka saizi sielewi.
Labda wewe ambacho unakihisi ni nini?
Lile fumanizi sijui ni lani. Sijui, mimi nahisi fumanizi. Wewe unaonaje mwenzangu?
Wewe unahisi, lakini tu kweli ndio umeambiwa kwamba kama kaka yake wa muhusika mwenyewe anakuambia kama ni ajali. Sasa unahisije labda kwamba itakuwa fumanizi? Labda kweli ni ajali.
Mimi nahisi kuna kitu wananificha kwa sababu kuna vikao vikao wanakaa. Mimi nikitokea, yani wananong'ona nong'ona, nikitokea wanabadilisha mada. Yani kuna kitu nahisi wananificha.
Sasa labda wanahisi labda, kwani wewe ungejua kwamba iko kitu kibaya, kwamba labda wewe ungefanya kitu chochote kibaya, labda kumwacha mgonjwa?
Sijajua kwa nini wananificha. Wangeniambia tu ukweli, mimi ningekaa na mgonjwa, akipona tutaongea, yataisha. Lakini sasa sijui ni kwa nini wananificha, labda wamehisi labda nitamkimbia mgonjwa, huwezi jua, ndio maana wanakaa wananificha ficha, wanafanya vikao vya kwao kwao tu peke yao.
Ah, sawa. Tunashukuru kwa muda wako shemeji, labda tukihitaji tena msaada wowote, labda usisite, labda usichoke kutupokea.
Aya, asante.
Ah.